Leo kwenye segment ya Spotlight tuko na mgeni wa tofauti kidogo. Huwaga tunakuwaga na wageni wa kwenye tamthilia sana, lakini leo tuko na Mboto. Yes, karibu sana Mboto.
Asante sana.
Jina lako halisi ni Haji Salum.
Haji Salum.
Haji Salum, Mboto limetokana na nini?
Mboto, unajua hata wakabaji wana majina yao.
Oh.
Wakabaji wana majina yao. Ndio maana huwezi kusikia tu eti bwana sijui yeye lazima ajitaje jina tofauti ili hata akikukaba wewe ukienda kwa Mexican kaba fulani afu akifika kule ndo mimi jamani.
Show me, anaitwa show me, ndo mimi.
Ili jina la kutafutia
Kutafutia riziki. Sawa.
Wasakatonge wanaita.
Wasakatonge.
Wasakatonge kweli. Basi leo tuko na Mboto bwana, kutokana na kipindi cha Weka Rekodi, Vunja
Vunja record.
Vunja rekodi.
Rekodi.
Kipindi konki wanasema watu. Yaani zile teaser tu zile promo, yani tayari zimeshaamshamsha mtaani.
Yani kweli.
Kuna jamaa anasema, hii pilipili ndugu yangu sio sukari ndio maana nimelia.
Nimelia.
Yule ilibusti vitu vingi. Ana vitu alipata kamnyweso. Unajua kamnyweso?
Mimi sijui kamnyweso.
Kamnyweso, kamnyweso, kamnyweso.
Kiongozi wanaita.
Tutaijua mbele, lakini amepata kamnyweso alipopiga zile pilipili, kala ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikaenda kwanza ikakata. Akarudi akawa mwanadamu wa kawaida. Kamnyweso ikaondoka. Akalia, mmeniondolea. Kwa hiyo kaondolewa ile nani yake imeondolewa. Alilalamika lakini
Kwa kweli
Yaani kuondolewa nini ushiriki wake?
kamnyweso
yani mimi kipindi cha wewe kamnyweso, mimi nishaelewa kamnyweso basi.
What is kamnyweso Halima?
Ndio hivyo hivyo kamnyweso. Itakuwa
inaenda kunywewa.
aha, ya. Kwa hiyo kipindi cha Weka Rekodi Vunja Rekodi kinatarajiwa kuanza katika channel ya Azam 2 kuanzia tarehe 23 mwezi huu ambayo ni Jumapili ijayo saa 2:30 usiku. Leo tuko na Mboto ili atufahamishe mambo mengi kuhusiana na kipindi hicho.
Yeah.
Hebu tuelezee idea ya Weka Rekodi Vunja Rekodi imekaaje yani? Maana si tumeona tu watu wanakula pilipili, wanakula wali, wanakula nini.
Kuna jamaa anasema mimi sijui kusoma lakini wanajua wamenisomea. Afu anatamba kabisa unajua.
Nini watu watarajie kwenye Weka Rekodi Vunja Rekodi?
Unajua kuna vitu vingi watu wanavyo au kuna watu wana vipaji vyao lakini havionekani.
Yeah.
Yaani hakuna watu ambao wapo kabisa hivi wakasema ah, mimi bwana nasimama kumsaidia huyu aonekane.
Yeah, kumrecognize.
Kuna mwingine anaweza kuongea sana, kuna mwingine anaweza kulia sana, kuna mwingine anaweza kucheka sana, kuna mwingine.
Yeah.
Kwa hivyo kila mtu ana kitu chake.
Yaani katika maisha yao yoyo.
Maisha haya haya na haswa hivi vitu huwezi kuvikuta kwenye masehemu makubwa makubwa, utakuta mitaani mitaani, haswa Uswazi.
Maklasi wanasema. Yeah.
Sawa eh? Na ndio maana sisi tumelenga sana Uswazi kwamba tunajua kule kuna watu wanaoshindana kula.
Yeah.
Mwenye hela zake huwezi kumkuta anakwambia mimi kilo 3 namaliza si nini, huwezi kumkuta.
Namaliza hamna never.
Lakini sisi mtaani huku mimi ndo naweza nikasema unamuona, mtazame hivyo hivyo kwenye shughuli, usikae naye huyo.
Anapiga.
Unajua kwenye shughuli si kuna na zile sahani, sahani ziko aina mbili.
Kuna sahani.
Kuna kamvabe na personality.
Hebu tu define kamvabe.
Kamvabe ni ile ya pamoja tunaenda kuivaba.
Kuivaba kama kuivamia.
Kuivaba sinia lile ambalo linaletwa, kaeni watatu watatu, kaeni wanne wanne. Kuna mtu unaambiwa ukitajiwa tu hivi kama kaka yako yuko karibu na anakupenda, anakwambia toka toka toka, anajua huambulii kitu.
Huambili kitu ya.
Sasa watu wa namna ile ndio tunatakiwa tuwapatie sehemu, anapewa sahani zake kadhaa, wanashindanishwa. Kuna mtu anasema mimi nakula sana pilipili, anakula.
Anaweka anakula pale.
Umenielewa? Kuna mtu anasema mimi najua sana kuchamba. Chamba linachambwa toto la jitu mpaka linalia.
Chamba. Linalia au linazimia.
Babangu,
Okay, umedefine kamvabe. Hii nyingine nini personality tumesema?
kile ni sahani ile ya peke yako peke yako ambayo kiuswazi sisi huwa hatuzipendi sana, kwamba unaletewa kila mtu na ya kwake, kila mtu ya kwake. Hasa ile kwanza raha ya chakula cha shughuli, muwe utamu wa shughuli.
Chakula kiwi kitamu alafu.
Unajua chakula cha shughuli kinakuwaga tofauti. Ili kiwe tofauti ni lazima uwe mubishane bishane.
Uwe na mazingira tofauti, sio kama unavyokula nyumbani.
Gombania goli hilo wanasema.
Gombania goli nyumbani, naenda nakaa na kisahani changu. Bado pale tena nikae na sahani yangu, nataka nizozane nao.
Jana bwana nilikuwa kwenye birthday ya dada yangu. Halima limewekwa sinia katikati.
Kamvabe.
Ndo kamvabe inaitwa.
Kamvabe.
I say watu walipiga ta ta.
Dakika 2 kweupe.
Yaani yule dada aliyetenga lile sinia ile anageuka tu ni kweupe, kabidi achukue sahani aondoke. Yaani anasunda wanasema.
Hiyo ndo uswazi. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo tumevifanya ili watu viwafikie na watu wengine waone. Kuna mtu mwingine ana kipaji chakula yuko Temeke, kuna mtu mwingine ana kipaji chakula yuko Mwenge. Sasa hawa wa Mwenge tutawashindanisha, hawa wa Temeke tutawashindanisha.
Na watemeke.
Tushindanishi.
Tutaenda kutafuta hao ndio huyu ataweka rekodi yake, huyu ataweka rekodi yake. Nani atakuja kuvunja rekodi ya mwenzie?
Okay.
Kwa ndo vunja rekodi
Ndio weka rekodi, vunja rekodi. Kuna watu wana uwezo wa kula matonge makubwa sana. Kuna watu wana uwezo wa kula kilo moja nzima. Nani anaweza kula sana? Hao watu wanapambana pambana tu mtaani, lakini hatuwaoni. Tunataka tuwalete hapa. Je, nani anaweza kula chakula kingi zaidi kuliko mwenzie?
Idea ilitoka wapi?
Hii idea wapo watu ambao mtapata nafasi ya kukaa nao.
ambao tutakuwa nao wiki ijayo.
Mimi mkiniuliza maswali mengine aka unanionea.
Nimekuelewa.
Ehe.
Mtazamaji, labda nikufahamishe tu kama Mboto alivyosema, wiki ijayo kwenye Ndani ya Box tutakuwa na watengenezaji sasa wa kipindi cha Weka Rekodi Vunja Rekodi.
Yeah.
Watatupa mambo mengi kuhusiana na idea na nini, lakini leo Mboto tunataka atuambie sasa kwenye Weka Rekodi Vunja Rekodi vitu anavyokumbana navyo unavyoenda sasa kule kwenye mashindano, maana wewe si ndo mtangazaji, watu wategemee.
Presenter mwenyewe.
Kwanza ugumu tunaokutana nao, unajua mara nyingi mi nimezaliwa Uswahilini. Sawa eh? Mimi naishi na watu Uswahilini hivi.
Yeah.
Lakini sio sehemu zote za Uswahilini mimi nafika. Kuna sehemu nyingine mimi sifiki, yani sijawahi kufika. Umenielewa eh? Kuna unaweza kukuta nina mashabiki wangu mimi wako feri. Sawa? Wale watu wa samaki.
Yeah.
Unaweza kukuta mimi naelezea sasa kipindi hiki cha weka record, vunja rekodi, pa, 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 pa. Katokea mtu yuko hapa. Anakushika kabisa. Mtoto wewe bwana, ndo wewe.
Anafanya na selfie hivi.
Ndo wewe. Si kitu gani? Tunaona bora tusimame kwanza kwa sababu tunapiga kile kipindi mazingira ya mtaani kabisa. Kwa hiyo tunakutana na hizo changamoto. Mtu mwingine tulikuwa tunashuti kipindi fulani cha watu wa kusuka.
Yeah.
Kama uliona kuna Masai aliingia akawa anaruka. Yule alikuwa hayupo kwenye hesabu yetu.
Hakuwepo. Ah.
Wale wanasuka tu, wanashindana kusuka pale pa, katoka kule kapandisha morali, sijui ndo nini ile wanaita. Yaro, anajirusha juu, anaruka, anaanguka, anafanya hiki.
Lakini Mboto, hizo ndo burudani zenyewe,
Ndio kitu
Basi mimi
yaani watu ndo tuna
ambacho kipo.
yeah.
yes.
Hapo mimi nilijua alikuwa kwenye script yule Masai ujue. Labda kuna mashindano yao ya kurukaruka labda.
Hayupo. Hatumjui. Mimi hata leo tena siku ile ile wakati anaruka aliangusha simu. Baadaye alikuja akaanzisha tena balaa. Anataka simu yake. Mimi nikaona aka kwa sababu mimi nilishika mic kule na aliniona. Nikamwambia babangu nilikaa karibu na wewe.
Tukuonyeshe video.
Nilikaa karibu na wewe. Umerusha kule, kawatafute wale uliokuwa unaruka nao.
Simu ya tochi.
Lakini hivyo ndo vitu ambavyo watu wanafurahia kuviona.
Yeah.
Unajua tumekuwa kwenye TV tunaona vitu ambavyo yani vipo kila siku ndo hivyo hivyo, watu wamejipanga, wamependeza, wako sehemu fulani.
Maklasiki wenyewe.
Uhalisia ule unavyoonekana, unajua kuna wanasayansi wanasema mtu anavutiwa zaidi anapoona kitu ambacho kinafanana na maisha yake.
Ni kweli.
Wewe kama mazingira yenu mnaishi labda mnatembea kwa maboti, ukimwona mtembea kwa maboti kwenye TV yani unafurahi kwa sababu unaona
Unafurahi.
Unafurahi kwa sababu ni familia ya
umewakilishwa. Umewakilishwa. Naona na imani hicho ndo watu watakachokuja kukipata kwenye Weka Rekodi Vunja Rekodi.
Vunja rekodi.
Mpaka sasa hivi tujulishe kwa kidogo tu, hatutaki uondoe hamu kwa sababu bado kipindi hakijaanza kuonekana.
Yeah.
Ni nyakati gani ambazo zilikufurahisha sana au zilikushangaza wakati mnafanya kipindi cha Weka Rekodi Vunja Rekodi?
Unajua kuna watu walivuka pale inakopita pantoni, inakotokea huku kwenda kule. Kuna mtu kavuka katokea huku kaenda hivi.
Huyu unamaanisha anaogelea
Kigamboni
Anaogelea pale pale inapopita meli ambayo imebeba magari, inakopita meli ambayo nini, anakwambia mimi naogelea.
bila boya?
Unataka niogelee nikiwa juu, unataka niogelee nikiwa chini, alafu natembea nitokee kule.
niogelee nikiwa ndani, lakini Kigamboni.
Mie nikashauri, nikamwambia asitembelee chini ili tuwe tunamuona.
Maana likitokea kutokea lolote
Likitokea la kutokea tupige kelele, kwa sababu mie Mungu kanijalia kelele.
kelele.
Mashallah, Mungu kanijalia kelele. Mie sijui unataka kufanya kitu hiki? Na mie kelele Mungu kanijalia, namshukuru sana Mungu.
Hebu piga kelele.
Baba mtatafutana.
Piga kelele.
Dani, naomba kelele tu.
Mie zile kelele sijui mwizi, sijui kitu gani. Mie kwanza ukiniangalia sana muda mrefu hivi na kuona we mwizi. Tumekaa kwenye daladala. Ukinitazama mara tatu kila nikienda nikirudi na kuona. Ujue kuna kelele inakuja hapo. Ya kwanza nakuona, ya pili nakuona, afu naweza nikakuuliza baba vipi? Ukiendelea kukaza hujaniambia kitu. Mwizi. Hey, jihadhari mapema, hata jeshi la polisi linasema. Hiyo inaitwa self defense.
Tahadhari ni bora. Ni kweli.
Self defense, ya unajilinda wewe.
Unajilinda.
Umenielewa eh?
Unamwangaliaje mtu muda wote?
Yeah.
Mboto.
Naam.
Kwa hiyo sasa hebu subiri kwanza Dani. Yule mtu ikawaje? Yaani mimi nataka kujua alitoka huku.
Sio mmoja, ni watatu.
Yeah. Kwa walikuwa ndo wanashindana sasa.
Sisi wakishindana wanatakiwa wawe watatu. Moja, mbili, tatu. Pa, pa, mtu kapiga maji.
Lakini Mboto
Mie na maji kwanza tofauti mama.
Zaidi ya kuoga, na kuoga kwenyewe zipo siku nyingine napitisha neutral.
Uoge, deshe unapiga neutral.
Wanasema dry cinema chama kawe. Ile dry inapita tu, mtu hujaoga, hujafanya mwili wangu.
Sio kwa
Kuna anayeniuliza perfume zipo, ila perfume ukiilimbikiza nayo kuna muda kinatoka.
sabuni hujaninunulia.
Kuna wazalamu wanasema kinatoka kinyuhila.
Kinyu
Bwana, unaweza ukatokwa na harufu hivi, unakaa mtu akikatisha hivi mbele yako pap, kama ana uso wa ovyo ovyo, anaweza akahisi kama kakutana na chemical. Ila kuoga nako unapunguza uzito.
Serious? Ila kweli ngozi ina nani, ina
Unajua kuna siku tutakuja kuambiwa tutapata kansa kwa ajili ya kuoga ovyo.
kuoga ya kuna
Unatakiwa mtu unaoga,
Mboto sasa vitu.
ngozi erosion wanasema ile, kama mmomonyoko wa udongo.
utakiwi kuoga oga. Unajua mwanadamu ni udongo. Unapooga mara kwa mara kuna vitu unaviondoa, virutubisho. Unajua na wewe ilivyo ulivyo.
We Mboto, hiyo sayansi gani?
Jamani, huyu ni Mboto. Msimsikilize.
Kweli unataka uhamasishe watu wasioge Mboto, tutakaa kweli huko tunakwenda?
Kuna mtu mwingine anaweza asioge, mimi sisiogagi, lakini kuna mwenzangu kanizidi. Maanake kuna sehemu kuna bibi mmoja alikuwa anaongopa. Mwongo huyo bibi. Kila siku anaongopea wajukuu zake. Basi si kitu gani kitu gani? Mimi nikamwambia sawa. Nikaanzisha mimi balaa langu. Nilipoanzisha balaa yule bibi kwanza alianza kinyonge, akaja akawa mpole, akakaa afu mwisho akaniangalia akasema, mie muongo lakini huyu mwenzangu kazidi.
Kwamba tunazidiana. Kwa hiyo ulivunja rekodi.
Tunazidiana. Mimi navunja rekodi.
Uliweka rekodi na ukavunja rekodi.
Na niliweka na nikaivunja.
Ehe.
Yule ndo aliweka kwa wajukuu
Aha,
Yeye aliweka ya
zake.
yes, yes.
uendo ukavunja.
Mimi nikaja nikaivunja.
Okay.
Ukaivunja, sawa sawa.
Umeelewa eh? Yule bibi nilimpeleka mpera mpera, nilimsimulia yale mabomu ya Mbagala.
Ehe.
Nilimwambia kuna watu walikuwa wanamtoa mwali.
Ehe.
Kabebwa mwali kawekwa chini, goma kubwa ndo linapigwa.
Linapigwa peke yake.
Walimwacha mwali pale. Watu wakaondoka, goma limechimbiwa pale pale wiki tatu. Mwali kakawi anasikia mabomu lakini anajua watu wake wako hapa.
Wanacheza ngoma.
Kainama sikafunikwa.
Wakakimbia. Yule mtu wa manyanga yule anayepiga chekele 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 chekele, kakimbia nayo yule kakimbia sana analia. Cheka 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 cheka. Yule bwana akawa anahisi bastola zinalilia. Nakufa. Anakimbia.
Na kwa mwali akasubiria wiki 3.
Watu wanamwambia manyanga hayo. Wiki hizo hakula, hakufanya nini?
Na anasikia.
Kumbe unajua kula kujiendekeza.
Mimi sinapenda kupigiwa makofi mimi. Mimi napigiwa makofi leo. Kumbe ndo kitu kidiopo. Raha kabisa, nyuma. Raha kabisa.
Mtazamaji, unaona hivi tunavyocheka. Sasa huyu ndo mtangazaji wa weka rekodi, vunja rekodi. Kwa hiyo kwenye weka rekodi, vunja rekodi sio rekodi pia, lakini na vituko vya Mboto.
Yeah. Ni vituko. Yeah, Mboto kama Mboto ya. Kwa sababu Mboto, msikize, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa mtaani kwetu kwa wanaweza kuwa wanatamani mje kwa ajili ya hiyo kitu. Yaani sasa yani mna select vipi maeneo kwa ajili ya kwenda?
Kuna utaratibu ambao upo. Sisi tumewaelekeza watu na kila tunapozungumza tunasema sisi tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Instagram, Facebook, Twitter.
Weka rekodi, vunja rekodi.
Yeah, lakini Twitter unajua wanaita watu ambao wa huku Uswahilini Uswahilini.
Sisi wao.
Lakini sisi wa maeneo fulani tunaita Twitter.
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 Yeah, Twitter.
Twitter.
Twitter. Umeelewa?
Ehe.
Kwa hivyo unaandika, ukiingia Instagram pale, unaenda una search, unaandika weka record underscore vunja record.
Vunja rekodi, okay.
Ukitupata tuambie, mimi ninaweza kufanya kitu hiki.
Naweza hiki.
Kuna mtu mimi alishanifuata akaniambia, Mboto, mimi najua kutukana nyie.
Mama, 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 mama.
Nikamwambia ujue kutukana ndo tukae na wewe kwenye kamera. Yani leteni hivi sijui mimi jamani naweza, tafuteni hata mtu mwingine.
Haiwezekani. Hapana.
Anaye tukamwambia tunakuomba.
Wachambane.
Tunakuomba. Usifanye hicho kitu, sisi hatufanyi,
Yeah, usifanye, hatufanye.
Sio kutukana.
tafuta jambo jingine.
Bora ingekuwa hata kuchambana mngemchukua Lia mahali.
Hao wote tutawapata.
Wapo.
Hao watu vuta subira. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo umetuambia mambo ambayo yalikushangaza, yalikufurahisha. Kuna hatari yoyote ambayo umeshaikutana nao? Kwa sababu hii michezo bwana, mimi nawaza kwa mfano wale watu wanaokula pilipili.
Yeah.
Hivi hakuna madhara yoyote ama ni vitu gani vinafanywa ili kuwalinda wale watu wanaoshiriki kwenye
Au kuna first aid pembeni pale.
Kwanza sisi kipindi chetu kina mtaalamu. Lazima akae mtu ambaye sisi kabla ya kwenda kufanya chochote kuna mtu ambaye ataulizwa anaenda kula pilipili. Cha kwanza pale pale ni nini anatakiwa kuwa nacho?
Just in case.
Kunatakiwa maziwa yawekwe.
Na ni ukweli amewekwa pale, ukiwa imekushinda kunywa maziwa.
Emergency.
Sawa eh? Ukinywa maziwa maana yake tumekata lile zoezi letu, wewe umeshashindwa, wenzako wanaendelea.
Tumekata ile zoezi, wewe umeshatoka.
Wanaendelea.
Unaweza sawa. Sisi kwenye kila kitu huwa tunakuwa na mtaalamu ambaye anatuelezea kwamba fanya 1 2 3, ukifanya hiki kinakuwa hivi, ukikosea hiki fanya hiki. Yaani lazima ndo kipindi ambacho pekee naamini chenye wataalamu
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ukiachana na ile shindano lenyewe kuna taarifa nyingine watu watakuwa wanazipata za vitu vingine.
Yeah, professional.
ya kwamba yupo, kuna muda wa mtaalamu atakayezungumza hiki kitu hivi.
Okay.
Kwa hivyo inawezekana yule mtaalamu, kuna watu wengine wanaweza wakawa wanafanya vitu pembeni, kumbe ikawa ni hatarishi kwao.
Yeah. Ni hatari.
Kwa hivyo kupitia mtaalamu anaweza akasema watu hiki wasifanye, na kama atafanya basi afanye akiwa na kitu hiki, akiwa na kinga hii, kama wakati wao wanafanya, umenielewa?
Akiwa 1 2 3. Yaani kama kwenye mieleka, don't try this at home. Wala, of course, watu na binafsi wale.
Kwa hivyo tayari wale wana watu ambao wapo ambao ikitokea dharura labda tu iwe ni mipango ya Mungu, lakini likitokea dharura kwa hivi ambavyo tumejaliwa na Mungu, tuna uwezo ambao wa kudhibiti.
Ya Mungu. Kuna tahadhari ambazo mnazichukua wa kudhibiti
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana hivyo, kama kwenye pilipili hatari ambayo iliyotokea ndo kama hivyo nakwambia, jamaa ilienda ikaboost vitu vingine. Kwanza ilikata, alafu ikaja ikaamsha. Ilipoamsha huyo mtu alikaa akalia sana.
na kulia juu.
Nakufa. Alilala pembeni kule. Unajua mimi mpaka niliacha kuna nini, nikawa nawauliza jamani vipi huyo? Kwenda kumuuliza anasema nakufa naondoka. Ndio yule ambaye alisema hii ni pilipili sio sukari.
Sio sukari.
Wenzangu wananipita tu, wananipita. Hii pilipili sio sukari, ndio maana nimelia.
Yaani mimi nacheka kweli kwenye ile promo.
Ile ilikuwa ni baada ya kulia.
Ameshalia pale.
Alichalia. Kama
Alishavua shati, tuko Kariakoo kwenye mlango mkuu pale wa kuingilia kwenye soko. Tumefanyia pale mlangoni. Niambie watu waliokuwa pale, yeye kavua shati kaka tumbo wazi.
pilipili mbuzi au nani wanaita kichaa si pilipili.
Zile mbuzi.
Pilipili mbuzi, vikichani zile ndefu.
Anakula hata.
Vile ndefu ya vidogo vidogo vyekundu vile.
Kichani ni ndefu, zile ndogo zinaitwa kiswaswa.
Wewe na wewe.
Kiswaswa.
Kuna kiswaswa, kuna mbuzi, alafu kuna zile kichaa.
Na kuna kichaa.
Sawa, kichaa mara nyingi tunazipataga kwenye mandi, kwenye mabiliani zinakaaga ndefu vile vile. Kwa hiyo ni somo pia ambalo watu wanalipata.
Unakutana nayo. Walipata.
Inawezekana wewe ukawa unashindana mtaani kula, lakini kumbe hujui ina madhara gani. Labda inawezekana mwanadamu anatakiwa kula saizi hii tu, kumbe watu wanazidisha, anafanya hiki. Yeye kwake anaona ni sifa, lakini kumbe ina athari kwake.
Kina athari yake.
Kwa hiyo sisi pia nje na shindano, nje na michezo, nje na burudani, mtu anapata elimu.
Na burudani.
Nimeona watu wanashindana kumenya machungwa.
Yeah. Ipo ile mtu wanamenya kila mtu ya
Watu wana speed rafiki. Alipomwona ina nini promo? Yaani
Umeona?
Bala kabisa.
spidi mtu anafanya na mechi.
Yaani hiyo ndo tunaona jinsi gani kipindi kitakuwa kimesheheni. Kuna kila aina ya michezo na kila siku watengenezaji wanabuni vitu vipya ambavyo vitakuburudisha wewe.
Yeah.
Nikukumbushe tu kipindi cha Weka Rekodi Vunja Rekodi kinaanza tarehe 23 mwezi huu wa 12. Hii ikiwa ni miongoni mwa vile vitu ambavyo tunakuletea katika msimu huu wa sikukuu, katika kufunga mwaka na kuanza mwaka wa 2019 Mwenyezi Mungu akituweka hai.
Funga mwaka.
Kwa hivyo basi kuanzia tarehe 23 kipindi cha Weka Rekodi Vunja Rekodi kitaanza kuanzia siku za Jumapili, kila siku za Jumapili saa 2:30 usiku.
Kila siku za Jumapili.
Lakini leo hapa Mboto kabla hajaondoka, tunataka sisi tuweke rekodi,
Na tuvunje
Tuvunje rekodi.
tuvunje rekodi.
record. Yeah.
Leo tutaweka,
Leo tunaweka rekodi,
Tutaweka.
alafu siku nyingine ndio mtakuja kuivunja rekodi.
kuvunja rekodi. Sasa kati ya mimi na Dani, nani ataweka rekodi?
Yeah. Yeah. Kama kawaida mimi ndo nitaweka, watazamaji wanajua.
Dani, acha ubishi.
Yani kweli
Mimi na wewe tushashindana mambo mengi sana.
eti Mboto kwa unaweza ukajaji
Ha? Mmeshindana nini kwanza? Ngoja, maanake msiniingize kwenye kesi, ngoja mama.
Vitu vingi
tunani sisi wako tuna kantini pale nani huwa tunakula.
Kunywa soda.
Mnakula sana.
Tunajaribuge.
Tunakula huwa tunakula chakula.
Kuna mtu aliniuliza hiyo Mboto vipi ukiigugo? Nikamwambia haigugiki.
Lakini nani Halima, kabla tujaenda nani kwenye record kidogo, tumpe nani nafasi nani Mboto angalau ajieleze tu kidogo overview yake, yani umefika fikaje hapo ulipofika, ili wajifunze pia watazamaji.
Mboto.
Kama biography yako kidogo tu.
Kufika
Kutoka kwenye uigizaji mpaka kwenye utangazaji, maana tushazoea kukuona kwenye sanaa.
Yani sanaa tu in general, kuwa Mboto, Mboto kuwa Mboto.
ya nilijua kutoka kwangu mpaka kufika kwenye studio za Azam.
Yeah.
Nitaka nieleze pana daladala zinazotokea kwangu.
No, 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 hapana. Vibajaji.
Vibajaji, wakabaji.
Yeah.
Maana kuna sehemu lazima ukimbizwe. Ukitembea na wasiwasi hivi. Unajua kuna wakabaji nao ni sehemu
Ya jamii.
Ni sehemu ya jamii yetu.
ya jamii, kwa sababu wanapo wale wanatuchangamsha sisi tufanye mambo yaende
Wanatuchangamsha na uwe
Hapana.
chap chap.
makini.
Mtu unakuwa unatembea huko hivi, yani unatembea mtaani eti huko umechukua simu na chati, uwazi hata kupolwa.
Simu umeshika hivi.
Eneo gani hilo? Mtu unakaa upolwi. Polwa.
Na jina.
Alafu nakuona kwenye mambo ya mpira mpira pia na nini.
Mimi napenda sana mpira.
Unacheza mpira?
Nimecheza mpira. Lakini sija cha ndimu, nimecheza kwenye zile ligi zile za ndondo zile ambazo kabla sasa hivi hayajaja, sijui Ndondo Cup sijui nini, kwenye vindondo ndondo zile mtaani.
Nini cha ndimu? Ndondo. Ndondo ndondo.
Yani sisi tulikuwa tunacheza mpira, kuna kombe linaweza likaanzishwa lisiishe.
Lisiishe.
Yani kile likifika robo.
Au linaisha lakini ile mbuzi amuoni.
Likifika robo.
Wanagombana.
Kila game mashindano yakifika robo finali tu. Kapigwa refa, kafa, kapigwa nyembe, kafanya nini, katobolewa, umekoswa na ngumi ya uso. Mchezaji mwenzio tu anakukaba namna hiyo, unasubiria mpira wa kono, unasikia mtu kaja akakukosa ngumi, kumbe wakati anakuja timing alikosa. Kapita hapa, imekatisha hapa. Ukiangalia tu.
Unasikia ule upepo.
Umeelewa? Ndio maisha ambayo ya uswahilini vile. Nimecheza, niliumia mguu, sikuweza kuendelea tena.
Okay.
Sasa hivi hata ukiniambia tucheze mpira hivi, itakuwa mtihani kidogo.
Na kuna unavaa jezi ya Yanga.
Mimi ni shabiki wa Yanga na ndio starehe kubwa naipenda.
Basi tuache. Halima, naomba uendelee maana tutakesha na huyu bwana hapa.
Kwa kweli au mambo ya Yanga na Simba tu yaache.
Yanga na Yanga afu umevaa kiatu chekundu huko wapi na unatuongopea.
Kwani kunazuia kitu gani?
Basi niambie na damu yangu nivue.
Ah, sasa damu siko kwa ndani.
Ai, ukitaka huwezi kuiona. Huyu vipi?
Nini?
Kwa kweli mwenyewe kanishangaa.
Katumwa?
Huyu atakuwa Simba huyu.
Ha? Anajisimbisha huyu. Maana unaweza ukawa sio Simba lakini ukajisimbisha.
Saa ingine ni Mbeya City huko.
Wewe unatokea mkoa gani?
Nani?
Wewe.
Hapana.
Mwanza huko.
Aya, Halima usingesema ndugu yangu.
Toto.
Toto Africa.
Na ndio maana
Sio Pamba. Mimi Pamba, legendary Pamba.
Pamba unajipambisha.
Pamba hivi wapo kweli?
Hivyo sio legendary old school.
Pamba ashashuka daraja.
Achana naye.
Mboto, tumeona upo sana kwenye tasnia ya uigizaji, lakini sasa hivi upo umeingia kwenye tasnia ya kutangaza.
Ndio.
Hii ni mara yako ya kwanza kufanya utangazaji au ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda tangia zamani?
Sikuwahi kufanya wala sikuwahi kufikiria. Lakini pia huo huo utangazaji ni sehemu ya maigizo,
Yeah.
Okay.
kwa sababu mimi naweza nikakaa nikatangaza, ni maelekezo tu kwamba sema tu inawezekana wewe au huyu yeye ameenda chuo kwenda kusomea hicho anachoenda kukifanya. Mimi sikusomea, lakini inawezekana pia nikaenda pale nikapewa maelekezo kufanya hivi.
Yeah.
Mboto, soma taarifa habari, naweza nikaisoma vizuri.
Unasoma eh?
Na hata mazoezini sisi tulikuwa na somo pia la kumfundisha mtu kucheza kama anasoma taarifa habari.
Okay.
Kwa ni fursa tu ambazo zinatokana na kile kitu unachosema kama kulinda brand yako, kujenga jina lako.
Yeah. Yeah. Nimeweza kulinda, ndo maana hata watu wakasema kwa nini Mboto usifanye hiki? Lakini ningekuwa na tabia zangu mbaya mbaya huko, watu wangesema ah, huyu bwana ukimchukua bwana huyu.
Watu wasingekufuata.
Kabisa. Hata picha nisinge piga na wewe kabisa.
Ukiacha weka rekodi, vunja rekodi, watu watarajie nini kutoka kwako? Kazi gani kwenye filamu zaidi au utakuwepo sana kwenye mambo ya utangazaji kwa muda mrefu?
Upepo unaelekea wapi sasa?
Kuna tamthilia sasa hivi inaendelea, sitaki kuizungumzia. Kuna tamthilia ipo inaendelea, iko TV fulani. Lakini pia mimi hapa hapa Azam TV kuna jambo pia nimelileta, kama likikaa sawa, ni la comedy kwa kila wiki
Ni kweli. Watu walitarajia.
Yeah.
ambayo inaanza inakwisha hapo hapo. Baba, kumchekesha mtu kazi.
Kazi eh.
Kweli.
Charles Hila likatoka hapo kashavurugwa, mtu sijui kashuti vibaya, kamera imewekwa kama mimi hapa na shoot.
Koti tu aliovaa lile zito kwanza lile.
Limeshamchanganya, limemkera, umenielewa eh? Kalakalanga zimempalia. Sijui umenielewa? Huyo mtu anarudi nyumbani kwake ana hasira zake, anafika pale anamkuta mkewe sijui kalikoroga nini, sijui kapika vitu ovyo ovyo. Lakini sasa akikaa akitazama TV hivi anakutana na Mboto anachekesha. Kumtoa sasa yule mwenye yale mawazo ya kule kuyaleta kwenye mawazo haya.
Kumweka kwako.
Lakini kuchezesha tu movie mtu anacheza analia, mbona nyepesi? Mtu kule alikuwa yeye ana mambo yake analia, basi naye akikaa akikuangalia, hata mimi, yaani huyu ndo vile mimi, huyu mimi.
Kuchekesha. Au movie imenigusa sana.
Anajimimisha.
Anajimimisha. Miming.
Anajimiminization. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo.
Kovi.
Kuchekesha ni kazi. Nimeweza kufanya hivi na kama itapita na mambo yakaenda sawa, nikavileta hapa vikaendelea kufanyika, watu pia wataendelea kupata burudani.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo vunja rekodi, weka rekodi. Na kwa sasa weka rekodi, vunja rekodi.
Weka. Vunja rekodi. Tunamtaka atakayeiweka,
Leo tunataka kuweka rekodi.
alafu tutatafuta atakaye kuja kuivunja.
Atakuja kuivunja.
Kuivunja rekodi.
Yeah.
Sawa. Sawa. Tujiandae na kuweka rekodi.
Yeah.
Inaweza boti ikazama, baada ya kuzama boti basi naweza nikaogelea.
Mimi sio demu, sio mmae mimi.
No, me can see alone, don't follow me.
Ndani ya boksi sasa hivi tuko ndani ya box, mimi na wewe. Inawezekana tuko ndani ya box, hatujajua kilicho nje ya box. Kitu gani kilicho ndani ya box kwa wakati huu? Tunachanganya kwa sababu wote ni watoto wa baba mmoja. Ndani ya box na weka rekodi, vunja rekodi. Sasa tunawatoa ndani ya box, tunawaweka nje ili upate weka rekodi, vunja rekodi. Nina washiriki wawili.
Yes.
Washiriki hao kila mtu atajitaja yeye na kila mtu atatamba. Kila mtu atatamba kwa staili yake anavyojijua yeye. Nini tutafanya nitakwambia.
Yes.
Ndani ya box ndo kipindi tulicho nacho kwa wakati huu. Upande wangu wa kwanza kulia, nani?
Mimi naitwa Halima Shebuge na leo nimekuja kuweka rekodi yangu hapa.
Ndio.
Namwambia hapo jirani yangu ajipange.
Anakwambia, amemwambia jirani yake ajipange.
Ajiweke vizuri.
Watu wana maneno kama yaliyo kwenye kanga. Umenielewa eh? Twende baba. Unaitwa nani?
Naitwa Dani.
Unajua kuna mapozi yani ile, unajua ile babu ya kuna jamaa alifanyaga bisho afu yeah, come on man, akaona pigwa makofi huko anajitoa, no bro, hapa cha kwanza cha pili akahamisha. Sasa hiyo lipo litakalokukuta ndani ya box. Weka record, vunja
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 rekodi.
rekodi, yes.
rekodi.
Nani atatuwekea rekodi siku ya leo?
Mimi.
Nani ataiweza kuishikilia rekodi yake?
Mimi.
Kila mtu anajimimisha.
Mimisha, miming.
Nasema hivi, shindano letu ni tunachukua karatasi kama hii tunayoiona hapa kwa wakati huu.
Ndio.
Hii karatasi itawekwa mdomoni kwenye ulimi, alafu ataivuta kuitafuna. Atapeleka ya kwanza, ataichukua ya pili, atapeleka. Nani atamaliza kwa haraka haraka kati yao? Atakayeweza kumaliza ndiye huyo huyo atakayekuwa mshindi wetu na atakayekuwa ametuwekea rekodi. Alafu tutasubiri atakayekuja kutuvunjia rekodi ndani ya box. Tuanze shindano?
Tuanze.
Ndio. 1, 2, 3. Ingawa kunawezekana kukawa kumechezeka faulo, tutaizungumza hata baadaye aina ya faulo ambayo imechezeka kwa wakati huu. Chop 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 chop. Hip hop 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 hip hop. Kuna mambo ya ndumba yanaendelea. Kuna mmoja atakuwa amemtilia ndumba mwenzie asishinde. Weka record.
Nani kanifanyia ubaya?
Weka record, vunja record ndani ya boksi sasa. Bwana,
Mimi nasema Dani karatasi yake alivyoingiza, kaingiza karibia nusu nzima.
ndio baba, umeingiza robo tatu.
Mimi nimeweka hivi kidogo hapa. Dani kaweka robo tatu.
Shindano letu ameingiza robo tatu, lakini hatukumwambia sheria
Lakini sawa.
Yes.
mwanzo, hatukueleza sheria zetu kwamba utaweka kwenye ulimi, utaweka.
Kwa hiyo nimeweka nini?
Ameweka record kwa siku ya leo, ingawa kwa magumashi na hizi ndumba zake mpaka mimi zimenifikia mwenye waganga 16.
Record.
Sawa Dani, hongera bana. Asiyekubali kushindwa si mshindani.
Nashukuru sana. Hongera mdomo sitaki.
Lakini
Apple punch.
hayo mimi sijasema. Mboto tumemwahidi mtu kitu.
Hajaidiwa mtu kitu, nitakuweka.
Sasa tunafanya bure bure tu ndugu yangu.
Kwa nini usiulize mwanzo? Hivyo ni vitu vya makubaliano brother.
Umeona kama mimi.
Sasa kwa mfano yule jamaa wa pilipili kalia mle alifanya bure.
Bure. Yeye kasema unaulizwa, unataka kushindana? Ndio nataka kushindana. Njoo. Fanya hiki, fanya vile. Anakwenda mtu anapambana, amemaliza kushinda, akamaliza anaondoka. Wewe ushindi kula ule wewe. Si tukupe hela wewe inahusu nini? Ushibe. Eh?
Kuna jamaa na matonge makubwa naona wewe unaona kama
Kuna mwanaume Temeke yupo mtu mmoja anaitwa Mau. Huyo tunasubiria yule aliyeweka rekodi naenda kumpambanisha naye.
ataenda kuvunja wewe.
Okay.
Anaitwa Mau Lofombo. Huyo tonge lake analirusha hivi pap. Yaani linajizungusha lenyewe hivi. Ili la kwanza anaweka huku, la pili anaweka huku, alafu anaweka la tatu kwa ajili ya kutafuna. Haya huku yanaleta kwa ya meza.
Yanasubiria yani.
Yako
Yako saba.
substitution.
Mtazamaji, leo Dani amenishinda na asiyekubali kushindwa si mshindani.
Sio mshindani yeye.
Sawa, leo kaeka rekodi, tutakuja.
Ulinishinda kwa Ibrahim Pasha, leo nimekushinda kwenye vunja weka rekodi vunja rekodi.